Yes bana, usiku wa tuzo kwa Mbeya umekuwa mtamu kinoma kwa sababu bana tumeshuhudia kutoka nyumbani watu wakibeba tuzo. Nipo na Isarito, mtoto nyumbani. Isarito Mwakalindile anafahamika kama Lucas wa Jua Kali. Bro, mambo vipi?
Poa, vipi John?
Safi boy.
Respect sana.
Naona umerudi nyumbani mzee.
Yes, unaelewa.
Kwa mara ya kwanza unashiriki tuzo za nyumbani. Kwanza unajisikiaje?
Najisikia furaha kwa sababu naona nyumbani mambo moto. Na tunaona hatua zinazidi kwenda, unajua issue ya tuzo kila siku mimi napenda kusema inasaidia kuleta chachu katika mapambano, unaelewa? Inazidi kuwapa watu nguvu kwamba hata watu wa nyumbani na serikali hata jamii nzima inajua nini ambacho tunakifanya. Kwa tuzo kama hivi inazidi kutupa nguvu na kuwapa nguvu wanaokuja. Yeah.
Kwako ambapo umeulizia kwenye tuzo, na imani kabisa kuna kitu ambacho umejifunza. Neno kwako kwa serikali ya mkoa.
Mimi nafikiri kitu kubwa ambacho naweza kusema endelee kutupa support kama hii, kwa sababu mwanzoni kulikuwa hamna kitu kama hicho, unaelewa, mpaka mtu binafsi aweze kuandaa tuzo. Lakini kama serikali imeona inaweza kasimamia yenyewe na kuendeleza shughuli kama unaona imefaa, watu wamejaza, watu wako happy, watu wanafurahia matokeo kila wanapotoka, unajua. Kwa hiyo tunaomba kila mwaka waendelee hivyo, wazidi kuboresha. Sometimes kama kuna chochote kama hivyo, sio kwenye bahasha nini, unaelewa eh? Ili endelee kutupa nguvu, kwa sababu unajua watu wengi wanaleta hapa kazi bado ile wanatoa mfukoni, sio kwamba bado wanaingiza. Lakini kama serikali ikaweza kusaidia na kuweza kuwapa nguvu kama hivyo, vifaa vipatikane, unaelewa, kuwe hata na production ya mkoa ambayo tukisema tunaandaa kazi za mkoa inakuwa mtu atumizi kichwa tufikirie wapi tunapata production, unajua hicho ndio kitu kubwa ambacho tunakiomba sana, kwa sababu Mbeya ina vipaji na watu wanathubutu na wanafanya makubwa. Kwa serikali kama ikiweka nguvu zaidi, maana tunaweza kuinua mkoa wetu. Kingine serikali tunaiomba pia izingatie kupata nini, kutupatia TV ya mkoa wa Mbeya. Unajua kukiwa na TV inakuwa rahisi hata sisi kuweza kuuza kazi zetu kwa urahisi, tunaweza kuandaa siri zetu, tusifikirie sana wapi Dar au TV za Dar. Tukiwa na TV yetu inakuwa rahisi sana kuweza kuendelea kurusha content zetu.
Oh yeah. Bana, neno la mwisho kwa watazamaji wa media hizi, lakini kubwa zaidi bana kwa underground ambao wanapambania vipaji vyao kupitia sanaa za filamu.
Mimi napenda kuambia kwamba uigizaji ni vazi la heshima, si kila mmoja litampendeza. Yeyote yule ambaye anaona ameingia kwenye hii tasnia kwa ajili ya kwenda kupata kipato, kuelimisha jamii, basi ajue hilo vazi linamstahili, aweze kulilinda, unaelewa, aweze kulipigania, asikate tamaa, awe anathubutu, asitegemee kuitwa, asitegemee sana watu, apambane mwenyewe kutafuta nafasi, tufanye kazi nzuri, tujibrandi, tuwe watu wazuri. Unajua sisi ndio kioo cha jamii, ndio kila kitu. Yeah.
Omboy Shark na wanoma. Femi mzima, lakini Femi mzima.
Yuko poa. Yuko poa.
Baba, kuna maumivu ambayo umeyapata halisia kabisa the way ambavyo unaigiza na Femi?
Sometimes uigizaji unaweza ukakuletea side effect fulani, unajua, lakini mimi nipo good. Nipo good. Yeah, nipo good.
Watu wanasema kwamba una date reality kabisa na Femi, mtoto mzuri kabisa. Kwako mapokezi nje ya filamu sasa, nje ya kamera tumekaa. Mapokezi kama unapokea vipi na unastahimili vipi?
Mimi nafurahi kwa sababu najua kwamba kile ninachokiigiza kinaigusa jamii, na mtu kama anaweza akafikiria akaona kile ninachokifanya mbele ya kazi kiko real, kwangu ni mafanikio makubwa, kwa sababu sisi waigizaji ukiona unaigiza kitu mpaka mtazamaji akafeel umefanikiwa.
Oh yeah.
Kwa kama watu wanaamini kwamba mimi na Femi tuna mahusiano, basi mimi na Femi tumeweza kuweza kuwashawishi jamii kwamba sisi ni waigizaji wazuri na tunachokifanya kimegusa jamii.
Oh yeah. Neno la mwisho, Benloyo ni familia yako kabisa, the way ambavyo umetoka mbali, leo amepewa tuzo ya heshima. Kwa tuzo ya heshima ambayo amepewa Benloyo, una neno gani kwake?
Endelee kupambana, hakuna kuchoka bro, unaelewa? Napambana, hakuna kulala, kila siku endelea kukaza. Unajua kuna watu wanakuja, kwa tusilale, endelea kupambana.
Big time. Uwe na usiku mwema mzee.
Respect. Nakubali jo.
Bana, Isarito yapo, Lucas Jua Kali anawakilisha Mbeya boy. Bana, good good. Mimi naitwa Docho JR Mbunge kiburudani nyanda za juu kusini. Of course imekuwa tamu kinoma noma au vipi eh?